Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonga kiiba aende uibe na mamako. Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi.
Ane waka usiba.
Na nataka kusema hivi.
Si, waka simba.
Nataka kusema hivi bro.
Ba kwaltangano.
Endo pigie mamako kelele bro.
Oi, ngoja, ngoja. Ngoja, we tulia.
Endo pigie mamako.
Wewe wacha wewe.
Endo pigie mamako.
Oya.
Endo pigie mamako.
We.
Hebu shika.
Eh, ngoja, ngoja.
Ah, mjukuu achana yeye. Wachana yeye.
Enda fungue bunge yako Githurai. Kwa bunduki tena no. Ukiniona unipige. Tafadhali, tafadhali.
Endo pigie mamako kelele. Narudia. Hiyo narudia. My friend.
Bwana urdia kanyo Ukiona kanyo
Hiyo narudia. Tulia Moz, tulia Moz, tulia. Wewe si mtu ya kupiga mtu. Unajua sometimes nataka kusema hivi. Ukitaka kuniusia uoga ndio useme mamako. Narudia. Narudia. You know, I will not apologize kwa sababu mimi kama mjukuu, narudia. Mimi kama mjukuu wa bunduki. Mimi takataka ya mamako, narudia. Mamako, my friend, mimi si idola. Si unasikia? Anajua hadi kazi yangu. Enda ukasirike mamako, my friend. Mimi niko na kazi. Mimi sio idola. Mimi nafanya kazi haramu. So huyu ng'ombe anaenda kula mbuzi, anaenda kula nyasi.
Mjukuu wachana yeye, mjukuu tuendelee.
Anatukana na nani bwana? My friend. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, wacha mambo ya goons.
Wachana yeye mjukuu tuendelee.
Yeye anajua mimi ni nani? Kwani goons ni mtu aina gani? So ukiwa hapa usikasirike. Sijatukana mtu. So kama huyo ng'ombe anataka kutukana, aende tukana mamake. Narudia, I will not apologize, mimi mjukuu wa bunduki. Siuziwe uoga. Yaani waambie mamako hivyo bro. Nataka kusema hivi ya kwamba siasa ya 2027, jana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai babangu alisema hivi, tuache siasa ya kulumbana kwa chama, tuache siasa ya ukabila. Na nataka kusema hivi bila uoga ya kwamba Jubilee Party sio chama ya wachache. Jubilee Party ni chama walio wengi. Jubilee Party ni chama ya Wakenya. So kusoma ndo somea mamako bro. Ah, hilo nitamjibu. Hiyo nitamjibu. Anasoma na hana pesa. Anasoma na koja karanda. Mimi sijasoma na kula kazi yangu juisi yangu na yeye amesoma. Amesoma na sasa hata kiatu ya 200. My friend, nini watuambia hapa na masomo yako? So siasa ya 2027 ndugu yangu. Siasa ya 2027. Nataka kuambia wale ambao wako kwa Jubilee. Jubilee Party. Jubilee Party. Jubilee Party, kama uko kwa Jubilee unadhani ya kwamba utatukana kina Gachagua. Uko kwa Jubilee Party utatukana viongozi wengine. My friend, anza kujipanga uame mapema. Anza kujipanga uame mapema kwa sababu hatuta tolerate siasa ya ujinga, siasa ya kutukana viongozi wengine kwa sababu wewe umekaa kwa Jubilee kwa sababu unataka kukula kwa Jubilee. Ninarudia nikisema hivi, Jubilee Party sio chama ya mtu mmoja. Jubilee Party sio chama ya wachache. Jubilee ni chama ya walio wengi. Bro, ukimaliza kuja nikupe pesa mandondo. Jubilee ni chama kubwa. So nataka kusema hivi, kama wewe ni nani kwa Jubilee, heshimu memba wa Jubilee, heshimu wanasiasa wengine. Usikuwe kwa kwamba Jubilee ni chama yako, wewe ndio unataka control wengine, wewe ndio unataka kudharau na Gachagua. Tunataka viongozi wengi. Hiyo ndio Uhuru Kenyatta alisema jana. Na ninarudia, mimi kama kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai kisiasa, tunasema kwamba kama uko kwa Jubilee unataka kudictate watu, my friend, utabidi uache Jubilee uende kwako, tuache Jubilee na Uhuru Kenyatta na wale watu ambao wana agenda ya kutransform chama ya Jubilee, kwa sababu hatutakaa ati mtu mmoja yeye ndio women rep, yeye ndio youth leader, yeye ndio treasurer, sijui yeye ndio nani. Tunataka viongozi wengine kukuja kwa Jubilee. Ndio maana jana Uhuru Kenyatta alisema kwamba hatutaki siasa ya malumbano na hatutaki siasa ya upuzi. Therefore, kama uko kwa Jubilee uko na cheo na unadhani ya kwamba utadictate Kwa sababu umepewa cheo na Uhuru Kenyatta, anza kujipanga. Hata huyo Gachagua anatakikana kwa Jubilee. Hakuua mtu, si ni mtoto wetu? So akisikia Uhuru Kenyatta tutampanga. Bora tu abende ajue kwamba Uhuru Kenyatta ndio boss Mlima Kenya, tutampanga. But akimea pembe tutamng'oa pembe. So kama uko kwa Jubilee, uwe nani, uwe katibu mkuu, uwe secretary, uwe nani, kiongozi ambaye tunaheshimu kwa Jubilee ni kiongozi mmoja, Excellency Uhuru Kenyatta Muigai peke yake. Hao wengine, my friend, anza kukaa na matako moja, tunakukimbiza. Kama udeliver kwa Jubilee, toka kwa Jubilee, tuachie Jubilee tupangwe. Kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka vijana, Uhuru Kenyatta anataka wanasiasa ambao wanaweza kusaidia, but mtu mmoja amekaa kwa Jubilee anataka kutupanga. My friend, siasa ya ukabila hatutaki kwa Jubilee. Siasa ya matusi hatutaki kwa Jubilee. Siasa ya mambo ya magawanyiko hatutaki kwa Jubilee. Kenye tunataka kwa Jubilee ni kuuza sera ya chama ya Jubilee, namna Uhuru Kenyatta alijenga 10,000 kilometer roads, namna Uhuru Kenyatta aliunganisha stima, namna Uhuru Kenyatta alijenga mashule, namna Uhuru Kenyatta alijenga affordable housing without kukata pesa ya wafanyakazi, namna Uhuru Kenyatta alijenga na akaleta mambo ya mashule, jinsi watoto watakuwa wanasoma vizuri. So tunataka accountability kwa Jubilee. Therefore, kama uko kwa Jubilee na nia yako ni siasa ya ukabila, nia yako ni siasa juu watu fulani watakani, my friend, anza kujipanga uame kwa Jubilee, kwa sababu tutakukimbiza kwa Jubilee. Saa hii tutakutoa kwa hiyo Jubilee. Niko na cheo na kwa hiyo Jubilee mimi ndio youth leader Kenya mzima kwa Jubilee. Hiyo sitaki kupewa, hiyo ninachukua mali ya dunia ni watu wanang'ang'ania, kama ya mbinguni nang'ang'ania, kuna ngoja nani nipea. So nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kaa tu hapo, tutazungumza kwa niaba yako, tutatengeneza Jubilee. Najua kuna cartel kwa Jubilee, au cartel najua. Wewe usikuwe na wasiwasi. Uhuru akitoa pesa anakuamilia pesa. Watu wakipewa kazi haleti kazi. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta ya kwamba lazima tuotoe watu kwa Jubilee, cartel watoke kwa Jubilee ndio Jubilee kuwe sawa. Kuna cartel kwa Jubilee au cartel wanakudanganya.
Kioni.
Kioni ni wewe. Au cartel wanakudanganya. So nataka kusema hao cartel ambao wanakaa kwa hiyo Jubilee lazima itolee cartel ndio Jubilee kuwe vizuri.
Leo umeniruka.
Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba ajenda yako ni moja, mambo ya kutengeneza taifa, mambo ya kuleta usawa, mambo ya kunyorosha taifa. Therefore 2027 tutamzikisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kama uko kwa Jubilee wewe cartel, kana matako moja unaenda nyumbani. Tunataka transparency, tunataka accountability, tunataka vijana wa Uhuru Kenyatta kama sisi tuchukue mamlaka, tubadilishe taifa la Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Wapi ule anataka pesa madondo akujie madondo.
Kwani mjukuu, leo umeniruka Kioni si Wewe wacha kushika.
Hiyo ndio siasa.